Dodoma nilikuwepo juzi. Sikukwambia kwani?
Wapi?
Dodoma. Nienda kumcheki rafiki yangu Bilembe, mwanangu anasumbuliwa na akili kidogo, aliachwa.
Jamaa anatucheka.
Mapenzi yalimuendesha. Nimeenda kumcheki pale, nimempelekea vyakula nini, alifurahi alivyoniona. Nimefika anasema, sasa nina njaa kama sina akili nzuri.
Ana njaa kama hana akili nzuri.
Ana kiukweli hana kweli, sema ndio hivyo tuko.
Mbona kama wamewasha? Unaelewa?
Safi kweli.
Wamewasha mwanangu.
Au na wewe hauna afya ya akili?
Tuongelee hicho hicho. Na tatizo hilo.
Ni tatizo.
Naam, wanatuona.
Tupo on, tupo on. Kata simu, tupo site.
Naam, wapenzi watazamaji, karibuni sana katika kipindi chetu. Hii inaitwa Afya Comedy na unatuangalia live kupitia TVE pamoja na chaneli yetu ya YouTube na mitandao yetu ya kijamii inayopatikana kwa jina la Afya Comedy. Samahani kwa yaliyotokea. Tuendelee na mada. Na mada itakuwa ni hii hii ambayo inaitwa
Yaliyopita si ndwele. Afya ya akili.
By the way, mambo vipi mshikaji wangu?
Salama kabisa.
Uko poa kabisa?
Safi.
Mimi naitwa Kitenge Comedian, siko peke yangu, niko na
Nipo na yupo na Leonardo.
afya ya akili. Changamoto hii. Mimi nifikiri mwenye matatizo ni peke yangu. Nilikuwa napita pita nikaja nikapata kuna sehemu, kuna fact moja inasema kwenye Watanzania 8 mmoja anayo changamoto ya afya ya akili. Sasa tunapozungumzia changamoto ya akili, wewe unaelewa nini?
Ni wehu.
Yaani kaka hapo tatizo. Yaani ukianza neno wewe tatizo.
Yaani ni kutofanya kazi vizuri kwa akili yako.
Kwa ufanisi.
Kwa ufanisi. Na sasa akili ikiwa ifanye kazi vizuri, hata masuala ya kimwili pia yafanye. Unakuta ulali vizuri, usingizi upati, unaingia ndani unasema hivi humu ndani nimefuata ni kijiko, chumvi au nini?
Unasahau.
Unasahau.
Kwa hiyo moja ya dalili inakuwa kama kumbukumbu hauna.
Yani ni akili haifanyi kazi vizuri.
Kwa mfano kama mimi leo asubuhi nilimpigia director Simwanza yaani nimempigia simu kashapokea. Alafu nikamuuliza hivi, kuna kitu nitaka nikwambie, msubiri kwanza, ngoja kata kwanza. Alafu nikishakumbuka nakupigia.
Kuna nyingine hata uliyempigia, hivi naongea na Juma, nitaka nimpigie nani bwana? Sasa samani. Ni afya ya akili.
Hiyo ni moja changamoto ya afya za akili.
Naam.
Lakini sasa sisi huwa tunapata na hii elimu na hizi dondoo information zote kutoka kwa sehemu ya elimu ya afya kwa umma, ambao sasa huwa wanaandaa vipeperushi mbalimbali. Hiki ni kipeperushi bwana. Na humu ndani tumepewa maana. Tunaposikia neno afya ya akili inamaanisha nini? Sasa hapa anasema afya ya akili ni hali ya ustawi ambapo mtu anatambua uwezo alionao, anaweza kuendana nao na msongo wa kawaida wa maisha na uwezo wa kufanya kazi za uzalishaji na kuchangia katika jamii yake. Kwa hiyo ukiwa katika ile hali ambayo upo katika hali ya kawaida, ule akili ipo katika ustawi wake wa kawaida, unaweza ukatatua changamoto zako za maisha bila hata kuteteleka. Sasa hapo ndo tuseme una afya ya akili iliyo bora. Nini unaweza zikawa ni dalili za changamoto ya afya ya akili?
Hasira hasira. Mood wenyewe anajiita mood.
Leo sina mood.
Sina mood. Yani hasira hasira yani. Alafu kuna zile wanasifianaga zile. Huyu kachukua hasira za babake. Vile vile.
Yaani kufanya vitu vya ajabu viwe vya kawaida.
Huyu mwalimu apigi ila akiamua kuchapa.
Anaburuza hatari.
Hizo nazo nahisi nini? Mambo hayo hayo tu.
Changamoto hizo.
Hasira hasira, kukosa usingizi.
Yeah.
Unakuta upati usingizi.
Hivi nikuulize, katika maisha ya kawaida nini ambacho kinakuwa kinachangia hasa mtu anakuwa na msongo wa mawazo hivi?
Mambo ni mengi. Kuna majonzi, umefiwa na mtu muhimu.
Ambayo inasababisha nabadilisha mikao hapa nini, manake somo ndo linaniingia hivi.
Yeah.
Yaani manake mtu anakuwa yule labda alikuwa anamtegemea yule mtu, sasa yule mtu hayupo tena, kwa hiyo majukumu ya maisha yamezidi kuwa makubwa kiasi kwamba anakuwa na mawazo, nani wa kumsaidia na hayupo.
Ndio. Na hapa kuna utegemezi wa aina mbili. Kuna utegemezi wa kipesa na utegemezi wa kihisia. Ukipoteza mwandani wako ambaye sawa alikuwa labda akusaidii kipesa ila anakusaidia kihisia, unafurahi ukiwa naye, tatizo, msongo. Na ukipoteza kazi, mtu ambaye anakusaidia yeye, msongo.
Sasa
Kwa hiyo ukishindwa kudeal navyo hivyo, ndio unasikia unakaa unaongea peke yako pale tatu na vitu kama hivyo.
ambayo inaitwa na msongo wa mawazo. Hivi kuna uhusiano wote kati ya matatizo nguvu za kiume na afya ya akili?
Swali zuri ndugu mtangazaji.
Hilo tatizo mimi sina, nimekuuliza tu.
Inawezekana.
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 Uhusiano uko wapi? Sijui, ndio niambie.
Unajua ukiwa unafanya kitu unapenda upate feedback nzuri kwamba sasa Juma umekula nini leo?
Hatari.
Unasema leo ila ukifanya kitu alafu kwanza umemaliza pale anaendelea na mudi zake kwamba
Basi. Ujue ni changamoto.
hapo unapata stress kama umeshindwa kumudu, umeshindwa kutatua tatizo.
Okay. Kutatua, umeshindwa kutatua.
Umeshindwa kulitatua tatizo.
Naam, ni Afya Comedy. Bila shaka mtazamaji wetu unajifunza, unacheka, unaburudanika, lakini pia at the end of the day umeshapata somo. Kwa hiyo kuna vitu hapa vya kuvifanyia kazi, kama unavifanya basi itabidi kuviacha. Leonardo, tuendelee bwana.
Naam.
Sasa unahisi ni vitu gani ambavyo vinasababisha matatizo ya afya ya akili?
Cha kwanza kabisa mimi kama kijana, matumizi ya vilevi.
Ndio.
Najua nawagusa wengi sana hapa.
Na ukishasema vilevi unamaanisha ni vingi mule ndani umevijumuisha.
Wapiga vingi. Mapombe, mua, tunaita mua, dawa, tunaita dawa.
Nye kamnyweso. Kamnyweso. Sasa hivi utawasikia furaha ni kulewa na marafiki.
Dawa unaijua? Na marafiki.
Uone hapo unajileta katika tatizo la afya ya akili. Tuendelee.
Kuna kitu tunaita dawa.
Dawa.
Kuna wajisema mwanangu mimi nikiwa na dawa mwanangu nikitulia ghetto hivi. Sitaki demu, sitaki nini, yani fresh yani.
Unapoonyesha ujue wewe tayari shida hii.
Tumbaku, tumbaku zote. Nazungumzia na shisha hapo jamani.
Ndio.
Kuna maslay queen sasa hivi wanajisnap tu.
Ndio washaona fasheni. Shisha.
Moshi moshi wanapuliziana ile.
Hapo siku hizi watu hawaogopi, yani siku hizi watu hawana aibu.
Wanaona
Yani mtu anashangaa binti mzuri kabisa, very smart, mashallah kabisa, ni wa kuoa na kuweka ndani, lakini kwenye status unamuona anatoa moshi.
mashallah. Anaona sifa.
Hiyo ni changamoto ya afya ya akili.
Kwa hiyo ukishatumia yale yanaenda kuharibu akili yako, ufanyaji kazi bora wa akili. Baadaye inasababisha sana uchizi na uwehu, uenda wazimu kama hivyo.
Hivi
Na vingine kuna uraibu wa mambo mengi unajua, eh? Kuna uraibu wa kubeti pia. Unakuta mtu yeye yani tayari ameathirika tayari na kubeti, yani pale Maniu namuua, yeye ndo akili yake imekaa hivyo. Hiyo ni tatizo inasababisha kuwa na matatizo ya akili.
Yaani anawaza kuua. Okay. Nilikuwa napitia kipeperushi tunavyozungumzia chanzo kibiolojia, kuna yale ya kurithi. Umeongea kuhusu kurithi.
Vinasaba.
Vinasaba. Umeona? Na pia kuna magonjwa yenye athari katika mfumo wa fahamu, kwa mfano wa malaria inavyokuwa inakusumbua sana.
Kuna unasikia malaria imempata kichwani.
Sasa kuna wengine sifa. Oh, mwanangu si nguo, unajua unajua malaria yashansumbuaga sana mimi hapa sielewi ujue.
Yeah.
Usione sifa. Hiyo ni changamoto ya afya ya akili.
Kwa hiyo jamaa mwezi mchanga huyo.
Wengine wanafanyaga sifa.
Usimkasirishe.
Oya, ujue mimi chizi ujue. Sasa sio siku hizi unajua uchizi watu wanafanya sifa huyo.
Kama credits pale kama wewe usinizingue.
Lakini pia kuna madhara yatokanayo na ajali. Unaona mtu kagongwa kichwa na kuletea changamoto ya matatizo ya afya ya akili. Kuna matukio kama vile unyanyasaji, ukatili, majanga.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Hii inaathiri sana.
Unyanyasaji ule wa kijinsia, si unyanyasaji gani.
Alafu
Lakini pia kuna kifikra, ndio tunasema msongo wa mawazo wa kiwango cha juu cha muda mrefu. Kwa hiyo mtu yeyote unapojihisi una msongo wa mawazo, usijifungie peke yako. Mimi ujue mimi zamani nilikuwa nina tabia.
Nenda nje ukagawanye msongo na wenzako, mdiscuss.
Enda kawaambie na wenzio wakusaidie mpate upate nini?
Ahueni.
Hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unavyopata ule utatuzi basi maisha yanaendelea vizuri. Lakini pia kuna kitabia, ndio hayo tulishasema, matumizi ya pombe yaliyokithiri au shindwa kujizuia, sio matumizi ya madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Ushanielewa?
Ila pia ukienda nje kutatua matatizo kwa washikaji, jitahidi uende kwa washikaji ambao wana akili kidogo. Unajua kuna washikaji, hapo mwanangu ukipiga ukituliza nani mwanangu?
Fresh yani. Aya. Oya, stress sio dawa yake hiyo nani huyo. Piga hata 2 3. Changamoto hiyo.
Koa koa. Hapo stress hazijaisha.
Unaona? Hapo ndo una release temper. Hapo na maneno fulani ya Kiingereza.
Vitu kama hivyo. Ili unajua English inaonekana utaalamu.
Sasa nikuulize Leonardo, unahisi vipi ni viashiria vya kwamba huyu mtu ana matatizo ya afya ya akili?
Naam. Kwanza kwa ambao wapo shuleni, washangaa mtu amekataa shule tu ghafla. Hataki.
Hataki tu.
Unasikia bwana mimi nimeona kama sijui ni focus na business. Business gani?
Kaa usome.
Kaa usome, yani ghafla tu ameamua.
Wengine wanaacha kazi. Kuna mishi fulani naona kama imeshakaa vizuri hivi ghafla yani. Yaani huko inasemaje?
Naam, unaendelea kuiangalia ni Afya Comedy. Jamani, tunajifunza, tunacheka, tunafurahi kwa pamoja. Matatizo yasiwe sababu ya kutufanya kwamba tukose raha, tushindwe kuchekeshana bwana, au sio?
Kweli.
Okay, Leonardo, unaweza ukaniambia ni vitu ambavyo gani ambavyo unahisi ni dhana potofu?
Swali zuri sana. Unajua jamii zetu hizi za Kiafrika, unakuta mtu labda ameanza kuongea peke yake, anacheka. Unajua kucheka peke yako ni tatizo hilo.
Changamoto.
Amecheka hivi watu wanasema huyu kuna mtu kamchokoza, wakamfanyia mazigara huko eh? Yeah, kwa sasa wanaanza kuamini kwenda kwa waganga, labda shangazi yake huyu hatuelewani vizuri.
Yeah. Anakuwa kamchezea huyo.
Amemchezea.
Ah, okay, kwenda sana kwa waganga kuhusu na matatizo.
Yeah.
Kweli.
Vingine shuleni, sisi ambao tumesomea physics unajua, science. Unajua ukimwona mshikaji ambaye anaongea peke yake akiwa na soft hata akikaa peke yake, oh jamaa genius unajua huyo.
Tu anaona.
Jamaa physics imemkaa pale, mpelekee swala lolote la mechanics anachomoa.
Science imekulia. Anakokotoa. Kumbe mwenzenu ana matatizo ujue.
Basi tayari yupo ulimwengu mwingine huko.
Oh. Ah, ulikuwa unanipa story ya mheshimiwa.
Kuna mheshimiwa Jessica, mheshimiwa mbunge bungeni aliongea kitu cha msingi sana kuhusu afya ya akili.
Ndio.
Naomba tusikilize hili swali. Tumsikilize, tumwangalie.
Tumwangalie hapa.
Mheshimiwa Spika, tunapoongelea afya ya akili, angalia hali halisi ya performance ya Watanzania wetu. Leo hii unaweza kumwona mama amebeba begi zuri, ukafikiri labda ndani ya begi mle sijui kuna nini, lakini ukiangalia kuna maji ambayo amepewa sijui kwa nabii gani, yamletee magari, yamletee nyumba, yamletee utajiri, anatango ameombewa sijui.
Ni ukweli tango.
Tango. Ehe.
Sema tango of course ina save na nini? Ndoa. Kwa namna moja au nyingine.
Ndio nyinyi washauri ambao mmemshauri mtu wa tango.
Begi lina mafuta ya upako, matango ya kusevu ndoa.
Hivi inawezekana labda mimi unajua kuna muda mwingine najifikiria labda mimi ndo nina matatizo labda ambaye naenda tofauti na wenzangu.
Hii ni
Hivi tango linahusiana nini sasa na mambo hayo?
au labda shape yake huwezi jua huyo, haya mambo bwana ni ya ndani zaidi, unajua.
Linakujaje? Yaani shape imekaa, yaani sijaelewa. Au if you know you know.
Au ukiwa hauna matatizo ya akili huwezi ukaelewa. Ni kweli
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba zile fikra potofu, imani potofu na zenyewe zinasababishia hilo tatizo la afya ya akili, si ndio?
kabisa, sana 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 sana.
Kwenye hichi kipeperushi kuna sehemu hapa zimeandikwa, tumepewa maelekezo na wataalamu wetu kwamba namna ya kuboresha afya ya akili, naona pamoja na kuepukana na changamoto mbalimbali za afya ya akili, sasa tunatakiwa kufanya yafuatayo. Cha kwanza, kuzuia tatizo kwa kuondoa au kupunguza vyanzo vya msongo. Pia cha pili ni kupunguza athari hasi za msongo kwa kutoa elimu na kutumia mbinu za udhibiti wa msongo. Kama hivi sisi tunatoa elimu, umeona eh?
Unacheka alafu unapata elimu.
Unacheka, unapata elimu. Lakini pia kuna kutoa msaada kwa mtu aliyepata hizi athari za changamoto ya afya ya akili au msongo wa mawazo. Na pia kuna kuhamasisha uzingatiaji wa kanuni za afya kama kufanya mazoezi na kuchunguza afya ikiwa ni pamoja na afya ya akili. Unajua kuna ule utaratibu kwamba lazima kuwa tunakwenda kucheki afya zetu.
Check up. Kuna check up ya akili?
Kwenda kuonana na wataalamu. Unajua unaweza kuwa na matatizo na usijue.
Yeah.
Ndio unaenda kuona wale ma counselors, unaona ma psychological counselors, unamwambia bwana mimi mbona nakuwa sipati usingizi sana. Wewe unaweza ukafikiria kawaida. Ah, mwanangu mimi sipati usingizi, unajua kwa sababu gani? Hii ndio akili ya pesa hii. Haya ni umaskini.
Yeah, kwamba kulalala.
Ah, ndio umaskini. Wewe pata usingizi, binadamu anatakiwa upate muda wa kupumzika.
Kuna wengine wanajisifia, mwanangu mimi nikilala saa 9, saa 1 nipo macho.
Analala saa moja.
Yaani masaa 3 tu.
Tunaishukuru Wizara ya Afya Tanzania kwa kutupambania afya zetu bwana.
Yeah.
Heko kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tunashukuru sana. Pia shukrani za dhati ziende kwa mkurugenzi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, Dr. Tumaini Haonga, pamoja na ushirika wake kwenye kitengo hicho ambacho kinasimamiwa na Mr. Peter Mabwe. Kwa hiyo tunashukuru sana ETV Tanzania na watazamaji wetu mnaotuangalia kupitia TV na kwingineko. Asante sana.